E bwana, Bongo Flava imewaka moto, Bongo Flava imepamba. Navyozungumzia wakali wa Bongo Flava hivi sasa, tunazungumzia ile big lead, nasema Diamond, Alikiba, Harmonize, wengine wakamweka na Marioo, lakini in case leo tunazungumzia kuhusu collaboration ya kwake Alikiba pamoja na Harmonize, Utanionea. E bwana, hii single track imetoka akiwa Alikiba ndio mwenye nyimbo, amemshirikisha Harmonize. Kiukweli mimi nachokipenda kutoka kwa Alikiba ni kwamba ni msanii ambaye anathamini Bongo Flava. Yaani muziki ambao yeye huwa anautoa ni Bongo Flava pure, yaani imenyooka, haina kipengele, kipengele hujanacho wewe. Sasa audio imetoka hii ikiwa na wasikilizaji takriban 88,000 tangia majira ya saa 6 usiku pale ilivyotoka mpaka hivi sasa ni majira ya saa 5. Lakini audio of course ni nzuri, ni nzuri. Producer ameproduce ni S2kizzy, tunafahamu kazi ya S2kizzy ni kali siku zote, hajawahi kutoa kazi mbovu. Lakini kumekuwa na madai tofauti kutoka kwa wasikilizaji wenyewe waliotolewa nyimbo, wanasema kwamba melody ya nyimbo, melody ya verse ya Alikiba mle ndani kwenye nyimbo ya Utanionea mpya ambayo imetoka inafanana na nyimbo ya Mocco Genius ambayo waliwahi kuifanya huko nyuma, ambayo Alikiba alikuwa amemshirikisha pia Mocco Genius humo ndani, ambayo inaitwa Napendwa. Hiyo nyimbo ukisikiliza verse ambazo ameziimba Alikiba kwenye nyimbo ile Anapendwa na ambayo ameimba sasa hivi kwenye hii Utanionea ni kama vile zinaendana, yani kuna vitu tu baadhi vimebadilishwa vikaswitch kwenda huku kwenda huku, alafu ikawekwa mjengoni. Lakini kitu kingine ambacho watu wamekizungumzia ni kwamba Alikiba amekuwa ni msanii ambaye anatamani kufanya ngoma na wasanii ambao wako WCB. Yaani kila msanii ambaye anayetoka Wasafi ni lazima afanye ngoma na Alikiba. Tumeona hata pia siku za nyuma hapo alitoa single track akiwa na Mbosso inaitwa Buju na ikafanya poa sana, na sasa hivi amekuja amefanya na Harmonize, na watu wengi wakawa wanasema kwamba in case hata Diamond akitoka WCB pia moja kati ya ndoto yake ni kufanya collaboration na Alikiba. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Unajua wasanii wanaotoka Wasafi siku zote wanakuwa ni wasanii classic. Yaani wametengenezwa, wamepikwa vizuri. Ukiangalia wote waliotoka Mbosso, Harmonize, hata pia Lavalava ni msanii mkali. Hata moja ya kauli ambayo aliwahi kuzungumza Alikiba ni kwamba msanii wake favorite ni Lavalava. Kwa hiyo ni namna gani hii inaonyesha kwamba record label ya Wasafi inawapika wasanii vizuri, wanaiva. Kwa hiyo kila msanii anakuwa na ndoto ya kufanya nao kazi. Tunafanya interview na wasanii wengi, ukiangalia kila msanii anakwambia ndoto yake ni kwenda Wasafi, ndoto yake ni kufanya collaboration na wasanii wa Wasafi. Ukiangalia hata D-Voice alianza poa toka ameingia Wasafi mpaka sasa hivi tunazungumzia ni moja kati ya vijana ambao wanafanya poa kwenye muziki wa Singeli. Sasa mimi swala langu kwenye hii nyimbo ambayo wameitoa ya kwake Alikiba pamoja na Harmonize, watu wengi wamesema kwamba ni muda sahihi wa ngoma kutoka, lakini mimi naona kama muda ulikuwa bado. Yaani time ya kuhitaji collaboration ilikuwa bado sana. Kulikuwa na muda wa kujipa kidogo basi hata baadaye huko hata mwaka mmoja mbele hii ngoma ndo ingetoka. Sasa hivi haijawa ni muda sahihi. Ukiangalia sawa, ni ngoma ambayo kuteka attention kwake sio kwa ubora wa ngoma bali ni kwa ubora wa wasanii au brands za wasanii. Ndio kitu ambacho kimewafanya watu wengi wakaipenda hii ngoma na kuisikiliza. Lakini kitu kingine pia ambacho naweza kuisifia hii nyimbo ni uandishi wa Harmonize. Harmonize siku zote kwenye swala la mapenzi ukimwambia kuandikia mistari, mistari yake ni mikali mikali sana. Oe, Harmonize anajua kuandika mistari ambayo ukisikiliza lazima ufeel na lazima ufeel muziki ambao wanauimba. Kwa hiyo big shout out kwake Harmonize kwa kuandika verse kali sana, na pia collaboration ni kali pia. Hii inaleta complication, inaleta challenges kwenye muziki. Kwa hiyo ukiangalia kama hivi Harmonize na Alikiba amejoin kufanya collaboration na ikaenda mjini, so kuna wasanii wengine pia wanaweza wakacollaborate na kufanya collaboration kali kama hii hapa hivi. Na mimi sioni kama kuungana huku kwa Harmonize na Alikiba ni kunapelekea Diamond Platnumz kama kuwatenga au kuachana nao, yani kuwatenga wao kama wao. Kumbuka Diamond Platnumz kauli yake aliwahi kusema kwamba tunatakiwa tuungane ili tuweze kuupeleka muziki wetu wa Bongo Flava mbele. Kwa hiyo kuungana kwa hao wasanii sidhani eti kama kunatengeneza makundi kwamba huku wako upande fulani wako upande fulani. No, hii ni game ya muziki, ndivyo inavyotakiwa. Tunatakiwa kusapotiana ili wote tuweze kwenda mjini na sio kuwa na makundi ya hapa na pale haya na mantiki. Na ukikumbuka hata Diamond alisema yeye hana shida ya kufanya collaboration na Alikiba. Hata leo Akiambiwa kufanya anafanya, lakini Alikiba yeye ndo ana mambo mengi. So ni kitu ambacho ni kizuri na ni kitu ambacho kinakuza industry kwa ujumla kabisa. E bwana, hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kimehappen hapa Kibongobongo 255. Tukienda kinje nje huko, kuna bifu ambalo linaendelea hivi sasa na limeshika hatamu ya watu wengi sana. Namzungumzia rapper Cardi B pamoja na Latto, wameingia kwenye mgogoro ambao of course ni mgogoro wa kimuziki na pia kama unyanyasaji fulani hivi. Sasa Latto alifanya mahojiano na kituo kimoja cha habari kinaitwa The Breakfast na akawa ameeleza kwamba yeye yani hamu appreciate Cardi B kutokana na vitu ambavyo alimfanyia. Siku za nyuma Cardi B alikuwa yupo kwenye ugomvi na rapper Ice Spice, na baada ya kuingia kwenye ule ugomvi ilikuwa ni baada ya rapper Ice Spice kuachia albamu yake ambayo ilikuwa inaitwa Y2K. Kuna nyimbo moja imo mle ambayo inaitwa, kuna nyimbo yake moja ambayo ameimba Ice Spice inaitwa B Belt, inaitwa BB Belt. Hii nyimbo ambayo ameimba Ice Spice, mle ndani kulikuwa na verse ambayo inamsema vibaya Cardi B. Haikuwa imeenda direct kwa Cardi B, lakini ilikuwa ni verse ambayo kama Cardi B mwenyewe ndo alijishtukia akasema mbona hii verse kama inanihusu. Sasa baada ya kuona issue kama ile, akawa amemcheki Ice Spice, akamtumia ujumbe mfupi, pia akamcheki meneja wake, meneja James. Sasa baada ya kumcheki meneja wake, kukawa kama vile hawamzingatii wala hawamjali. So baada ya kuona vile, akaamua kujump in kwenye mitandao ya kijamii na akampigia simu. Baada ya kumpigia simu, akawa ameongea neno ambalo halikuwa ni zuri kiujumla. Aliongea neno ni chafu, ni gumu hata kulitamka hapa, lakini kitu ambacho alikizungumza pale, aliweka jina la Latto na akasema kwamba yeye sio mpuuzi kama Latto ambao wanaweza wakamnyanyasa. Yeye ataweza akaipiga management yote ya Ice Spice na crew yao yote akawagaragaza. Sasa baada ya kutumia neno lile na tusi kwa nyuma pale, Latto akawa amejisikia vibaya, na baada ya mahojiano ya kipindi hiko hakuweza kuzungumza chochote kabisa, ilikuwa ni mwaka jana. Sasa mwaka huu ambapo ametoa albamu yake ya Big Mama, baada ya kufanya interview, sasa tunafahamu kwamba mtu akiachia album anafanya media tour. Baada ya kufanya interview na kituo cha Breakfast, akawa amezungumza kwamba ameumia sana baada ya kipindi hiko Cardi B kuweza kumzungumzia vibaya, kutumia jina lake kuzungumza matusi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimuumiza sana yeye, na akawa ameeleza kwamba vitu vingi sana, na alikuwa kwenye hali mbaya ambayo ilikuwa hali yake sio nzuri, lakini akaamua kukaa kimya kwanza, na sasa hivi ndo amekuja kuliongelea. Sasa baada ya issue hiyo, pia rapa mwenyewe Cardi B akaamua kuandika ujumbe mrefu kupitia ukurasa wa X ambao ni Twitter zamani, na akaandika aya ndefu zaidi, ilikuwa ni kumuomba msamaha rapa Latto mwenyewe, na akawa ameandika kwamba nilimtafuta meneja wa Latto, dada yake, na nikamtumia yeye mwenyewe ujumbe mfupi text moja kwa moja, kwa sababu nilitaka tuyamalize hayo mambo pembeni bila mitandao. Kama mwanamke, kama wanawake watu wazima, niliomba radhi kwa sababu nilikosea kuingiza jina lake kwenye ule ugomvi wakati nilikuwa na hasira na watu wengine, lakini alipotezana jitihada zangu zote za kufanya amani kwa sababu alitaka kuweka akiba ya jambo hili kwa ajili ya promo ya albamu yake. Tunafahamu kwamba Big Mama, albamu ya Latto Big Mama imeachiwa, kwa hiyo ni kama vile aliacha kuongea kipindi kile ili aje aongee sasa hivi kwa ajili ya kufanya promotion ya albamu yake. Kitu kingine akamalizia akasema kwamba wakati ule sauti au audio iliyovuja inatokea nilikuwa na ujauzito wa miezi 8. Cardi B huyo sasa anasema kipindi ile voice anaongea na yule meneja wa Latto James, ilivuja ile audio ambayo alikuwa anaongea naye. Sasa baada ya kuvuja ile audio ndo Latto akawa ameisikia. Sasa anasema kipindi audio ile inavuja alikuwa na ujauzito wa miezi 8, nikiwa na msongo mkubwa wa mawazo na nikajaribu kuachia kazi zangu, akili yangu haikuwa sawa kabisa. Nilijitolea kumnunulia lile begi la bikini kama ishara ya dhati ya amani, sio kwa ajili ya kujivuna. Inashangaza sana jinsi watu wanavyovuta vitu kwa muda mrefu kwa ajili ya kuburudisha umma au kupata streams wasikilizaji, wakati jambo hili lingeweza kumalizika kisiri miezi mingi iliyopita. Sasa baada ya kipindi hiko hilo bifu kupamba moto, Cardi B aliamua kumuomba msamaha mara ya kwanza, achana na hii ya jana. Akamwomba msamaha na akamwambia kwamba atampatia zawadi ya begi la thamani zaidi ambalo linaitwa bikini kwa huku kwao. Sasa lakini baada ya yote hayo, lakini Latto hakuweza kureply chochote kile, na sasa hivi sasa alivyoachia hii albamu yake, kuna nyimbo moja imo mle ndani ambayo kuna verse ameandika kwamba walimtukana kwamba hana nguvu na hana uwezo, lakini yeye hataki hilo begi na wala hataki huo msaada wowote, yeye anajiweza. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Latto yeye ndio hataki msamaha wa Cardi B, yani hataki kabisa kuomba msamaha, maana Cardi B ameshajishusha. Ukiangalia ni msanii mkubwa, lakini for the second time hii anaomba msamaha kwa Latto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kina pop zaidi huko nje mambele mbele yao. Sasa kitu ambacho mimi nataka uniambie hapo ni kitu gani ambacho unahisi kinawafanya hawa wasanii wanatofautiana, wakati ukiangalia wote ni wasanii wakubwa, na unahisi kuna wasanii wa Bongo in case unani hapo, ili ni beef kama la Nandy na Zuchu, alafu mmoja wao wajishushe, unahisi kuna msanii wa kibongo anaweza akamkosea msanii mwenzake tena hasa wa kike, alafu akamuomba msamaha, yani akaomba msamaha tena sio mara moja mara mbili? Niambie hapo hivi kwenye comment. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner kutoka hapa hapa CWB Cawabe Media. Nikukumbusha tu kusubscribe hapo. Mimi hapa naitwa Brazamento.